Hiki kilicho na kinachoonekana hapa ni ushahidi wa upendo mkubwa wa ndugu zetu kwa ndugu yetu Itunda. Tunawashukuru sana. Sisi tumepewa nafasi ya kuja kutoa zawadi, sio nafasi ya kuhutubia. Na zawadi ya kwanza ni kumratibu Mheshimiwa Solomon kufikia hatua hii muhimu. Tungekuwa sisi hatuna upendo na Solomoni, leo tusingemfikisha hapa. Tunaishi naye vizuri, tunamshauri vizuri, na ndio maana leo amefikia hatua hii muhimu. Kwetu hii ni zawadi ya msingi, zawadi kubwa sana. Lakini la pili, Solomoni tumeambiwa ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Leo haanzi maisha, ana uhakika wa maisha. Na sisi tunamshukuru kwa niaba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini na kumpa dhamana ya kumwakilisha kwenye kipande muhimu cha wilaya ya Songwe. Na kwa hiyo sisi mambo yote kule tumesha yaweka sawa. Lakini kwa sababu ukija hapo ukasema mambo yote umeyaweka sawa kule watu hawatakuelewa. Sasa katibu tawala, wewe ndio afisa masuhuri, njoo mshike mkono hapa, weka pale kile ambacho umekuja kukiweka kama alama ya uwakilishi wa mkoa wa Songwe na uongozi na watumishi wenzie wa mkoa wa Songwe. Haya, mwisho nirejee kuwashukuru sana na niseme mimi nilipata bahati ya kuhudumu kama katibu mkuu wa CCM. Siku moja nikaenda Tabora. Nilipofika Tabora kamkuta katibu wa mkoa ameandaa mkutano, lakini watu wengi waliokuwa nje walikuwa wengi kuliko waliokuwepo kwenye ukumbi. Wakati tunamaliza mkutano, katibu akaja anatetemeka sana. Akaniambia, "Mheshimiwa, uniwie radhi, hatukuchagua vizuri ukumbi, watu wengi wako nje kuliko waliopo ndani, niwie radhi sana." Nikamwambia mimi nakupongeza kwa sababu upendo wa watu kuja kwa wingi kiasi hicho inaonesha unafanya kazi. Solomon, hongera sana, waliopo nje ni wengi kuliko waliopo ndani. Hii inaonyesha upendo kwako, hongera sana. Wapo watu watadhania kwamba kuna haja ya kuomba radhi. Tunakupongeza kwa sababu umeishi na watu, ukafikiria kidogo kwamba hivi watatosha, kumbe wamekuja mara nne ya uliotegemea. Huo ndio upendo.